The management, top management of this company.
Let's head back to the coast, where concerns have been raised in Kilifi County over rules and regulations surrounding the sale and consumption of palm wine, famously known as Mnazi.
Now, residents and a section of leaders have decried the harassment by police officers who they accuse of extortion, although the government insists that the rules must be strictly followed.
Tobias Chanji has more details.
Palm wine or Mnazi is the local brew that is widely consumed in the coast region. The drink, which is tapped directly from the palm tree, has no additives, and that's the reason behind its being declared legal. Mnazi is drunk in commercial places such as drinking dens and in many occasions like weddings, among others.
Mimi kazi yangu ni mgema, nimeleta lita 8 hapa kwa Sangarili hapo Mandani. Mimi kazi yangu hiyo ya kugema, kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, ile ambayo napata nashukuru, na siwezi kuandikwa kazi na mtu yoyote. Mimi nataka kazi hii tayari niendelee tayari, sababu kwa siku ile ambayo napata nashukuru.
But despite this, leaders say that those working the Mnazi industry continue to bear the brunt of police harassment.
Kisheria kabisa, pombe ya mnazi sio zile ambazo kwamba wengine mwishowe wanashinda kuzaa. Hii pombe ya mnazi ndio inafanya mpaka hata idadi sahihi inataka kushinda ya Wasomali kule juu. Lakini mimi lenye linanisikitisha leo hii, kijana akitoka na pikipiki hapa akienda Mombasa kupeleka pombe ya mnazi, aidha alipe kodi ama ashikwe pikipiki iwekwe ndani.
The Kilifi County Commissioner, however, say that most locals have failed to follow the current regulations, where all those transporting Mnazi on boda boda need to register their phone numbers.
Kama ni kuuza pombe ya minazi, itakuwa pombe ya minazi peke yake. Hiyo sio restaurant. Wengine wanapika kichwa ya ng'ombe, kichwa ya mbuzi, wengine wameweka disco. Utatupea yule mtu atakuletea hiyo minazi, namba ya motorbike, jina ya huyo mtu, ID namba yake, ili akipika kwa roadblock pale kuna askari, itajulikana kwamba huyu mzee Chai ama mzee Katana ako na pombe yake anapeleka pande wa Teso.
Tutaita mkutano hivi karibuni wa wachuzi wawakilishi wa wachuzi wa mnazi katika kaunti, ili tukubaliane kama kaunti na wale wafanyabiashara ya mnazi mambo ya masaa, mambo ya usafi, na hata kama watu watakupika vichwa, ile itafanyika, lazima hapo kando kando kujengwe kibanda kizuri, tuwape leseni kama kaunti, wapewe ile certificate ya afya. Ukitaka kunywa mnazi wako na kichwa hakuna neno, bora ifanywe kwa mazingira yale ambayo yanaruhusiwa na kaunti.
Tobias Chanji, KTN, Kilifi County.